Kwanza nimefurahi tunaanzia ugenini. Ni kitu ambacho kufurahi sana kwa sababu mara nyingi tukija kumalizaga kwetu. Kwanza Simba yote natamani kufika nusu finali, maana tushachoka jana mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Nilikuwa naongea na wanangu wa Simba, wachezaji wenzangu, washikaji wangu pia wachezaji. Wakasema sisi kwetu tunatafuta suluhu. Naiona nusu finali sana. Ndio maana hata nyimbo ya nusu finali nayo kabla, kwa sababu wenzetu wamefika mpaka finali kwenye shirikisho. Sisi tuna sababu gani tusifike tena nusu finali? Simba Sports wote tunaamini Yanga wako juu ya bodi ya ligi. Kanuni ndio imetotoa watu yani. Sababu mimi mkatika refa kamaliza mpira na mambo tumetoka. Kwa hiyo walioandaa mashindano wameamua iwe hivyo na sisi tukasema basi sawa. Hatuwezi kubisha bishana na mtu.
Okay.
Yeah, mama mimi ulikatika ndio na refa akamaliza mpira hapo hapo kabla mpira hujaishi.
Kuna namna ulikuwa very very disappointed.
Yeah, lazima uwe disappointed kwa sababu bora hata ungekuwa mmefungwa kwa muda mmeisha, mmefungwa, yani kihalali, mmetoka kihalali, hamna mtu anaona. Kwa hiyo lakini sisi mpira hujaisha, refa akamaliza mpira. Yani refa umeme umekatika, na wakati kuna siku moja hapa Alikiba kwa anacheza ni Crown nafikiri. Umeme ulikatika, si mlikuwepo wenyewe, umeme ulikatika tukasubiria umeme urudi, mechi ikaendelea mpaka mwisho ilipoishi. Lakini sisi umeme umekatika, refa akamaliza mpira, afa sasa wenyewe mmetoka. Kwa kama tulikuwa tunasubiria sisi tutoke, kwa hiyo sio kesi, tumekubali.
Kuna baadhi ya rafiki zako walitoka wakapata timu. Vipi Tunda, tumeona kwenye timu zingine na fainali ndo hizi hapa sasa.
Mimi niliumia kabla ya mechi ya mwisho, niliumia kwenye kisigino.
Okay.
Maana kesi nikanyaga nasikia maumivu tu. Ndio maana ile mechi ya mwisho tuliotolewa mimi sikucheza kwa sababu nilikuwa na maumivu. Hata kina Lamata nilikuwa nidakie pia. Kwa hiyo nilikuwa siko sawa tu. Lakini niko sawa leo ningeona nimedaka timu yoyote. Yeah man.
Lakini unajionaje sasa hivi umri japokuwa unaenda, lakini ukikaa golini wewe mwenyewe unajionaje?
Sasa seven aside hapo kuna umri hapo. Magoli yenyewe tu 7 tu.
Unajua bwana mpira kazi ngumu sana Tunda.
Hamna yani mtu wote ambaye anacheza mpira kwenye uwanja huu hawezi kushindwa kucheza kwa sababu kiwanja kidogo, labda mchezaji wa ndani kwa sababu anafanya movements nyingi za kukimbia uwanjani. Lakini kama mtu kama mimi ambaye na kamilingoti nacheza vizuri kwa sababu hapo tangu nicheze ilikuwa mimi ni man of the match mechi zote. Kwa hiyo najua ni jinsi gani ya kufanya katika uwanja mdogo kama huu kupata kitu kizuri.
Tunda ni aina gani ya goalkeeper? Ni sweeper ama ni wale magolikipa wa kizamani?
Kamara, muona Kamara ndio kapteni.
Ah bwana.
Mimi nakwambia mtupu kabisa.
Wewe ni Kamara mtupu. Zile sijui ile build up.
Yeah man, zile yani nakuwa kama vile mtu wa mwisho. Yani siwezi kama goalkeeper muda wote. Muda mwingine kama mtu wa mwisho, namba 5 akiangalia nyuma nishafika, nimeokota, nimeanza.
Okay. Mambo ya Diarra wewe Kamara.
Kamara Madiala vipi?
Mbona Diarra unamkataa? Si ndio wale masweeper?
Kamara.
Yaani wewe ni sweeper ni kama Diarra.
Lakini mfano wa Kamara, kwa sababu sina nimetoa mfano wa
Yaani tukiongeza sasa wengine Kamara, Diarra, Ter Stegen.
Sawa. Ngoja tukubaliane naye. Safi.
Bwana, muda mchache mnakwenda kucheza na Al Masry. Tugusie kidogo hapa. Huu mchezo unauonaje tu? Mara ya mwisho wa jamaa walipokuja hapa 2-2. Huu mchezo huu unauonaje?
Yeah.
Wewe ni mwana Simba, mwanachama kindakindaki, pengine kwako nataka nipate maoni.
Yeah, mchezo kwanza nimefurahi tunaanzia ugenini. Ni kitu ambacho kufurahi sana kwa sababu mara nyingi tukija kumalizaga kwetu. Kwanza Simba yote natamani kufika nusu finali, maana tushachoka jana mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Kwa this time nafikiri wachezaji, viongozi, mashabiki wanajua nini wanakitaka katika haya mashindano, na ukizingatia tumebaki sisi tu katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima tupeperushe bendera vizuri kabisa. Kwa tunaanza tarehe 2 kucheza kwao. Nafikiri nilikuwa naongea na wanangu wa Simba, wachezaji wenzangu, washikaji wangu pia wachezaji. Wakasema sisi kule tunaenda kutafuta suluhu.
Okay.
Kwa hiyo wakifanikiwa kupata suluhu kule, ina maana nusu finali tarehe 9 tunaenda kuipokea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo point kubwa naiona nusu finali sana. Ndio maana hata nyimbo ya nusu finali nayo kabla hata hatujapita nayo yani bado kuachia tu, yani hata bado kwenye YouTube yangu nimeweka tu private
Umeshatunga tayari? Yaani bado kuachia tu yani. Ina maana hapo una 90% za Simba kwenda nusu finali.
kabisa kabisa, yani katika siku ambazo siogopi. Haya anakuja. Au sio bwana? Katika asilimia nyingi ambazo sisi tunazo ni kwamba Simba inaenda nusu finali.
Labda tukatolewe nusu kwenda fainali, lakini nusu hakuna sababu yoyote ambayo itatufanya Simba Sports isifike nusu fainali.
Na mafanikio makubwa kwenye michuano ya kimataifa msimu huu Simba unafikiri ni wapi wanastahili kufika kwa uwekezaji ambao mmeufanya?
Yeah, ni fainali tu. Kwa sababu fainali tukifika na wasijipindue tufike fainali. Kwa sababu najua Simba ikipita kwenye robo hii kwenda nusu, nusu atawekewa kigongo kidogo.
Zamalek.
Zamalek. Kwa hiyo Zamalek tukimfumua Zamalek it means fainali inakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi fainali yetu iko kwenye nusu fainali. Kwa hiyo Simba Sports tukipita hii, kwa sababu hii sio mechi ngumu kwa upande wangu. Wale Al Masry ni wazuri, lakini Simba ni wazuri zaidi. Kwa hiyo tuna asilimia nyingi sana za Simba kuingia nusu fainali. Kwa hiyo fainali yetu sisi ipo nusu fainali. Ukimfunga Zamalek nusu fainali, nafikiri tunakula kuku kwa mlija tu.
Na mtu akikuuliza hivi Tunda, mara ya mwisho kuiona Simba anacheza nusu fainali lini?
Ah, mimi sijaiona.
Kwenye michuano ndio bado una hamu sana.
Ndio, yani sio mimi tu. Kwa sababu wenzetu wamefika mpaka fainali kwenye shirikisho.
Yeah.
Sisi tuna sababu gani tusifike tena nusu fainali? Wao japokuwa wao walikutana na vibonde vingi. Kwa sababu Yanga mpaka anafika fainali alikutana na timu ambazo kwenye mashindano yao ni kuanzia namba 9 kwenda mbele. Lakini mimi nakutana na top 4, kwa top 3. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napitia magumu mengi sana. Kwa hiyo nikipita nusu fainali, nusu fainali yangu ndio fainali yangu. Nikipita kwenye nusu fainali, I think kikombe naleta Tanzania.
Bwana Tunda, leo ni siku ya 15 tangu dabi ilivyoahirishwa. Mbeya leo nimeona kule mapacha zenu, watani wenu, msisitizo ni ule ule, hawachezi mechi.
Yes. Kwamba
Bwana, sasa tunajiuliza msimu huu bingwa atapatikanaje Tunda?
ili swali mimi naulizwa sana. Lakini leo ngoja nizungumze kwa mara ya mwisho. Yanga wasipocheza mechi, Watanzania wote, Simba Sports wote tunaamini Yanga wako juu ya bodi ya ligi. Wasipocheza kweli mechi
Yaani ikapangwa tarehe rasmi afu Yanga asipoenda.
na wasije, sisi tunaamini 100% kwamba Yanga iko juu ya bodi ya ligi. Kitu cha kwanza, Yanga this time itakiwa bodi ya ligi imwandikie barua Yanga ya Yanga amekaidi maamuzi ya bodi.
Yanga amekaidi yani.
Maamuzi ya bodi. Na kukaidi maamuzi kisiu kitengo cha mimi sio mzuri sana katika mambo ya sheria, lakini kama kitengo cha 45 sio idara ya 10 na ngapi sijui inasema kwamba timu ikikaidi maamuzi ya bodi kuna adhabu tatu: kulipa milioni 5, kushushwa daraja au sijui kufutwa sijui nini nini nini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa sababu Yanga walipeleka timu wakati bodi imeamua mechi hakuna. Kwa hiyo Yanga wamekaidi maamuzi ya bodi kwa sababu bodi imesema kwamba mechi hakuna, lakini Yanga wamesema mechi ipo. Kwa hiyo ina maana Yanga wamekaidi maamuzi ya bodi ya ligi. Kwa kuna kitengo au kuna kanuni ya kukaidi nini maamuzi ya bodi. Kwa hiyo kwanza hapa tukao waadhibiwa kabla hata hiyo tarehe haijapangwa.
Yaani Yanga waadhibiwe.
Kabla hiyo tarehe wamesema hivi, faini milioni 5 au kushushwa daraja au kwa hiyo inaweza ikatoka moja, yani inaweza kawa moja au vyote kwa pamoja.
Na adhabu gani sasa hapo watu wanaweza kujiuliza. Yanga.
Kwa hiyo bodi ya ligi ndio inaamua. Huyu bwana ngoja tumkate tumpe milioni 5. Kwa hiyo wakiwa vihelehele, bodi ya ligi nawaomba waseme zote kwa pamoja.
Sasa hivi Tunda kweli ungekuwa kwenye bodi pale ungemshusha Yanga kweli Tunda?
Sasa kwa sababu ni mjeuri, kwa sababu sisi hapa bodi ya ligi kama mababa zetu, mtu usiwe mjeuri. Kwa point kubwa, mimi nakwambia Yanga watacheza mechi.
Yanga watacheza?
Mimi si nakwambia Yanga watacheza mechi.
Una uhakika asilimia ngapi?
Kwani Yanga sio sema pesa tumtoi?
Nimemsikiliza Haji Manara
Sasa Haji Manara nani bwana?
ametia pressure na paka mashabiki wengine wameweka pressure, wametia pressure.
Akija mtu hapa mjue Haji Manara, akionyesha video za Simba na Yanga, sasa hata hajui yuko wapi. Sasa sema huyu jamaa hamuelewi. Kwa point kubwa, mimi ndo nakwambia Yanga watacheza hii mechi, watake wasitake, kwa sababu wana maovu mengi nyuma kuliko hata hii dabi.
Iwe isiwe.
Kwa hiyo wakisema wafufue maovu ambayo Yanga wanayafanya, wataona wenyewe watasikia wako katika mchezo.
Wapange tu tarehe, lakini mimi nakwambia Yanga watacheza.
Bwana, swali la mwisho kabisa, ukiwa kama kocha, kuna wachezaji watatu wasanii.
Baba sijui sile. Ah.
Wachezaji watatu wasanii ukiwa kama kocha, kuna Alikiba, kuna Meja Kunta na Fobi. Nani anaanza? Nani anapigwa benchi? Nani unamuuza?
Meja anaanza.
Meja, Alikiba rafiki.
Anaanza. Alikiba ataka benchi. Taingia sababu huyo timu yake ikatokea benchi.
Alafu Fobi. Kwa Fobi unauza. Wewe unamsifia sana Fobi, ni moja kati ya maestro.
Meja akianza Fobi anasubiri. Alikiba ndo anamuuza.
Alikiba ndo unauza, umebadilisha tena bango.
Yani Meja ndo anaanza. Fobi yuko benchi anamsubiri.
Alikiba unauza.
Alikiba ataenda ndani GSP.